Kupunguza gharama na kuboresha uzalishaji, wakulima wameanza kugeukia kilimo-hai mseto. Kilimo hiki kinahusisha ufugaji au kuku pamoja na ukuzaji wa mimea au wadudu watakaotumika kama lishe. Mengi ni katika makala ya wiki hii ya Kilimo Biashara na Dennis Otieno.
Juhudi za kuhakikisha shughuli za kilimo haziathiri mazingira zimechangia kubuniwa kwa mifumo kadhaa ya kuboresha kilimo. Miongoni mwa mifumo hiyo ni kilimo hai kwa njia ya mseto. Katika shamba hili lililo eneo la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, vijana wawili wamejitosa kwenye ulingo wa kilimo. Ni kauli ambayo Nicholas Ndekei na Brian Amenya waliikumbatia miaka 3 iliyopita.
Okay, yenye ilini attract kwa hii farming ni venye farming ni kitu yenye binadamu wanahitaji kila wakati, si ati kitu yenye unaweza tupa. Ni industry yenye kila wakati huwezi sema ati tutaishi without agriculture.
Mita chache kutoka hapa, wawili hawa wamefuga kuku. Kilimo hai kwa njia ya mseto kinahusisha ufugaji na ukuzaji wa mimea au wadudu kwa njia itakayohakikisha matumizi na ukuaji bila kuathiri mazingira.
Tuliona kwamba familia nyingi zile zenye ziko chini ama zinapata mapato ya chini zinateseka kupata hata chakula, hata lishe. Saa zingine hata hawapati 3 meals a day.
Tulikuwa tuna target small farmers in households, poor households. Na hii system ni kuwa that tuna integrate wadudu na poultry pamoja.
Wadudu hawa aina ya black soldier fly hupata lishe kutoka kwa kinyesi cha kuku, na kabla hawajakomaa, wadudu hawa hutumika kama lishe kwa kuku baada ya kukaushwa. Hii ina maana kuwa mfumo huu umepunguza gharama za uzalishaji na kupunguza uchafuzi wa mazingira.
So kuku ikiweka hiyo uchafu, larvae zinakula hiyo uchafu, alafu hiyo familia ama mkulima atachukua dudu alishe kwa kuku. So unapata inakuwa circular economy.
Hizo droppings za kuku zinaingia kwa larva. Larva inaikula kwa haraka, na wakati wa kuharvest ingine anaichukua analisha kuku.
Hata hivyo, kufanikishwa kwa mfumo huu kunategemea pakubwa vipengee kadhaa, ikiwemo ukubwa wa shamba, ujuzi wa mkulima, hali ya anga na vilevile gharama ya kuunganisha nyumba ya kuku. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.